Dakika 90 alikuwa safi, hasa save ya Mzize. Unajua anaimarika kidogo kidogo. Salim sio yule alicheza hapo kati hapo, kulikuwa na makosa mengi. Hata ile mechi ya kwanza kuna wakati fulani makosa, lakini unajua with time anatengeneza experience, anapata experience, lakini pia anapata kujiamini pia kama mchezaji. Kwenye penalty, kwa kutumia udhaifu wa marefa, yes, ana haki ya kusifiwa kwa sababu kwa mfano mtu anafunga hat-trick lakini ukiangalia ni ya offside na mwamuzi hakunyoosha kibendera, kwa hiyo filimbi haikupigwa, hawi mfungaji bora?
Anakuwa.
Anakuwa. Sio, anakuwa.
Anakuwa.
Kwa hiyo unampongeza kwamba alifunga, kwa sababu mwisho wa siku utakachokiangalia kwenye ufundi ni namna alivyofunga. Pamoja na udhaifu wa kwamba alikuwa kwenye offside, lakini amefunga na amefunga vizuri na kwa goli. Kwa mfano, pamoja na udhaifu wa mwamuzi hakunyoosha kibendera kwamba alitoka, lakini aliweza kuzuia ile mikwaju ya penalty.
Sasa kama mapungufu ambayo yalionekana ya waamuzi ikamsaidia kuonyesha ubora wake, kwa nini tumsifie?
Sasa si ubora anaonyesha.
Ubora umetokana na mapungufu.
Katika anyways, Jemedari, kati nilikuwa nataka niongezee hapo hapo.
Ngoja. Nimesema hivi. Ngoja nimpe mfano labda atauelewa. Yaani tunacheza alafu mimi nimeenda kwenye offside position. Nimepewa mpira. Amekuja kipa, nimempiga chenga, nimefunga. Wewe utamlaumu mwamuzi kwa sababu hakunyoosha offside. Lakini the way mimi nilivyofunga goli ni ufundi, kwa nini usinipongeze?
Sasa advantage ya kudaka zile penalti ni kuanza kutangulia kutoka kabla ya mpira.
Ametangulia kutoka na goli limeingia.
Ni makosa ambayo tayari tumeshayazungumza.
Ametangulia kutoka na Azizi amefunga. Sasa unamsifia? Sikafungwa penalty moja ambayo ametangulia kutoka pia unamsifia?
Au ile nani ya Baleke na Diarra.
Angeenda akadaka, yani Baleke si ameenda amefunga.
Baleke na Diarra katoka.
Unamsifia nani? Na goalkeeper sikashatoka. Kwa hiyo yani Ali sifa yake haiondoki.
Na katika hilo hilo ambayo analizungumza Kilumanga Jemedari, kabla hujaendelea nilikuwa nataka niseme hivi.
Sifa.
Kwa mfano, kipa ametoka alafu mpira umeingia. Inakuwa haijamnufaisha.
Sio katoa mfano kwa nani?
Yes, ndio
Umeelewa?
Kwa Baleke.
Diarra, ndio maana nasema
Kwa hiyo ni lazima tumpongeze Ally.
Yeah.
tunampongeza kwa sababu licha ya kutoka, unaweza ukatoka na goli likaingia.
Yes.
Licha ya kutoka bado alikuwa na timing nzuri. Yaani hesabu zake zilikwenda huku na mimi hapa natakiwa kuzuia penalty mbili kazizuia bubu. Hazijaingia. Penalty moja kaila kabisa.
Na unajua mchezaji kiwanjani always anatafuta nafasi ya kugain advantage.
Akaikumbatia namna hiyo.
Yaani kitu ambacho mwamuzi ni kila mtu ana kazi yake pale shehe.
Angalia waamuzi wataamua kitu gani wakati. Kila mtu ana kazi yake of course.
Mwamuzi
Yaani mimi sikufanyia kazi yako wewe. Ukikosea kazi yako mimi sihusiki.
Yaani sasa au kilichotakiwa kuonekana jana kwamba Ally amekosea, si ile ameenda turudie hii penalty nimesogea mbele. Haiwezi kutokea ndo nasema haiwezekani.
asemee mwenyewe? Haiwezekani.
Yaani kitu ambacho hakiwezekani.
Hayo mapungufu ya kibinadamu tunayaondoaje?
Haiwezekani. Haiwezekani.
Ili kwa sababu tunaenda kwenye ligi yasiwepo.
Misimu yote si ndo
Sasa hivi
Sasa si
tunazungumza kitu hicho hicho.
kwani ile ni kosa la kibinadamu?
ile sio kosa la kibinadamu. Ule ni uzembe.
Mara tatu.
Si kama ni kosa la kibinadamu.
Uzembe makusudi.
Mara ndo uzembe
Uzembe bwana.
Kwa sababu kuna uzembe na makusudi.
makusudi.
Mimi kwangu ule ni uzembe.
Sio makusudi.
Asa maksudi hatuwezi ku
Sasa ndani ya uzembe, kama umefanya uzembe wa makusudi au wa bahati mbaya, lakini mimi najua ule ni
Makusudi ni inawezekana ikawemo humo ndani.
hiyo ni uzembe.
uzembe.
Yaani kwa
Yaani sisi hatuwezi kusimamisha hapo wewe ukawa penalty zinaokolewa na wewe uko hapo na mtu anavuka mstari na wewe upo tu. Alafu goli likiingia unachukua kalamu unaandika.
Tena sio moja. Unaandika nini sasa pale wewe?
Jones Aruki alikuwa amesimama wapi wakati penalty zinapigwa?
Naye kwa ndani.
Jonas ana position yake, anasimama pale kwa ndani.
Ni mbali kidogo na nani na
Yes. Na yeye kazi yake nyingine kubwa ni kwa pale sasa ni 5-5. Kwa hiyo kwenye hii ya kawaida yeye huwa anaangalia mstari pale watu wasiingie. Sasa 5-5 anakuja mtu mmoja. Sawa. Kwa hiyo na yeye anaangalia pale pia. Anaangalia, lakini sasa umbali ule, huyu kwa nini tumemweka hapa?
Yeye ndo asaidie kwa sababu yani ndio unajua amesimama kabisa naona ule mstari yani
Huyu ni kazi yake maalumu.
Sasa
anachokifanya.
Na yeye kama Jonesia kama angekuwa na wasiwasi angemwangalia hata mwenzie kama bwana mbona kama mimi nimeona,
unajua swali.
Nimeona
alafu with the communication yule kazi yake ni kunyoosha tu bendera. Akimuuliza vipi, anaambia bwana katoka huyo.
Basi hapo kuna tatizo. Ugumu upo mkubwa. Yaani ukiacha haya makosa ya kibinadamu tunazungumza, kuna vitu vingine ambavyo ni vya ziada.
Ndio maana yule bado akienda pale anakwenda na bendera yake huyo.
Hawajui.
Yes.
ugumu gani? Ugumu gani?
Hakuna ugumu, watu wa makini tu bwana.
Nasema kuna shida, yani kuna shida zaidi ya hii ambayo sisi tunaiona ya dakika
Wawe
Ipi?
90.
makini bwana, wawe makini.
Si hii ya upigaji wa penati mzee wangu. Kwani tunaongea nini?
Kama alifunga macho.
Yaani hii ndio nasema yani hii ni ya ziada ambayo wanatakiwa waitilie mkazo zaidi. Sijui Sijui kama umenielewa hapo. Tofauti na hii ndani ya dakika 90.
Nimekusikia.
Na najua kwa mfano nimekumbuka ndugu yangu Ambokile alikuwa anaongelea issue za nani?
Hujanielewa.
Stories zile za kupa test. Sasa mimi nikamwambia
Sasa tutarudi nayo hiyo. Utamu mwingine uko hapo. Tutakuja kuimalizia. Tunakuja kumalizia.
Bado tuna dabu.